Surprise, lakini either way it's for a good cause, kwa sababu hiki kinachoenda kufanyika kinamgusa mwenzetu. Maana mtu hata kama utataka kubeza, oh, anatumia stunt. If somebody is giving me a car in a stunt, I am taking it. Yani tena, yani I am taking it. So I think it was Mwenyezi Mungu labda alipanga ampe mja wake kwa njia hii, na hii ikatupe fundisho kwamba sisi wanadamu hatuko kwenye position ya kutoa na kuchukua kama tunavyohisi. Just because wewe uko kwenye nafasi ya kumpa mtu kitu na kukichukua ukadhani labda yule mtu kwa sababu yuko weak hawezi kukipata, basi ukae ukijua Mwenyezi Mungu atatafuta tu namna nyingine yoyote ya kumpa hata kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo hii inatuonyesha tu kwamba God gives kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo Anjella, Mwenyezi Mungu akusaidie na hii ikakupe moyo, ukajisimamia kwenye kazi zako, usikate tamaa, yani uendelee kujipambania, na ukikosa sema, usione aibu. Kuna watu wako wengi ambao
Bwana, kama ulivyomsikia hapo Malkia Zuchu baada tu ya kuweza kukamilisha jambo lake la kumzawadia Anjella gari jipya, ameweza kufunguka mengi zaidi na kuweza kumtupia kidongo Harmonize kwamba sio vizuri kumpa mtu kitu alafu baadaye unakuja unampokonya kutokana na uwezo wake kwamba hawezi kukipata hicho kitu. Tunakumbuka kwamba kipindi cha nyuma Anjella alipotangaza kuondoka katika lebo ya Konde Gang, Harmonize cha kwanza kabisa alichokifanya ni kuweza kumpokonya gari ambalo aliweza kupewa kupitia lebo hiyo. Harmonize aliweza kumpokonya msanii huyo Anjella gari hilo na hatimaye akawa hana tena usafiri baada tu ya kuweza kutoka katika lebo ya Konde Gang. So bwana, hatimaye Zuchu siku ya jana ameweza kumfanyia jambo kubwa Anjella, kumkabidhi gari jipya aina ya Subaru Impreza ambayo aliweza kumkabidhi jana hiyo katika ofisi za Wasafi HQ. Watu mbalimbali pamoja na mashabiki waliweza kushuhudia kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu anajitolea kwa moyo wake wa upendo kuweza kumnunulia gari lenye thamani ya milioni 30, gari hilo aina ya Subaru Impreza ambayo jana Anjella aliweza kuzawadiwa na Malkia Zuchu kuonyesha upendo mkubwa kwamba anapendwa. Zuchu ana moyo wa kipekee kabisa kuweza kujitolea kumnunulia gari hilo lenye thamani ya milioni 30. Unakuta ni mara chache sana wasanii ambao wanaonyeshana upendo mkubwa kuweza kusapotiana katika mambo mbalimbali. Hatimaye jana Zuchu ameweza kuonyesha sapoti kubwa kumjali msanii mwenzake huyo Anjella kuweza kumnunulia chombo cha usafiri. Jambo hili liliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu kuweza kumzawadia gari jipya Anjella, kuweza kumpa sapoti kubwa baada tu ya Anjella kuweza kulalamika katika mitandao ya kijamii kwamba kwa sasa anapata sana shida kutokana na kwamba hana chombo cha usafiri ambacho atakuwa anakitumia kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zake za kimuziki. Zuchu akawa ameweza kuwa na huruma na hatimaye akawa ameweza kufunguka kwamba atamnunulia gari hilo Anjella kwa ajili ya kuweza kumpatia kama zawadi ili aweze kulitumia katika usafiri katika shughuli zake za kimuziki. Na hatimaye jana usiku jambo hili liliweza kuhappen hapo HQ headquarters za Wasafi, Zuchu kuweza kumkabidhi live kabisa mbele ya waandishi wa habari gari hilo jipya aina ya Subaru Impreza ambalo Zuchu aliweza kumpatia Anjella kwa mara ya kwanza. Alimkabidhi kadi ya gari pamoja na ufunguo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na tukio kubwa ambalo jana usiku liliweza kuhappen, Anjella kuweza kupatiwa gari lake jipya ambalo alipewa ahadi na mlimbwende Zuchu, na hatimaye jana akawa ameweza kukabidhiwa live kabisa mbele ya watu na mashabiki mbalimbali kuweza kushuhudia upendo mkubwa wa Malkia Zuchu kuweza kumzawadia gari hilo jipya msanii huyo Anjella. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.